E bana, hii ni Meru24 Channel, sauti ya mtoto wa Ndeta Salvatori Tori Nko, kama kawa kama kawaida, mpaka ngome ya Yesu Kimara Temboni kwa mtumishi wa Mungu kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha. Na pale leo hii nakuletea mmoja kati ya dada ambaye yeye alikuwa anasumbuliwa ama alikuwa ana maradhi ya HIV, yaani ukimwi, lakini huwezi kuamini bana, mara baada tu ya dada huyo kuweza kuweka mguu wake pale madhabahu ya Yesu na kumwamini Mungu ambaye kuhani na mwalimu Musa Richard Mwacha anamtumaini na anamtumikia, huwezi kuamini HIV kwenye maisha yake imeweza kuondoka. Ilikuwaje? Ni vipi? Ni aje? Karibu tazame mwenyewe.
Shuhuda ya kwanza, mimi nilikuwa mzinzi mzinzi tu. Sasa nilikuwa kila nikiwa kwenye mahusiano sidumu nayo, nayatafutia sababu naachana nayo. Sasa ilivyofika mwezi wa 12 na wakati tumekuja hapa katika mkesha, nikasema nataka kuanza upya mwaka.
Sawa. Sa mkesha wa kuvuka mwaka.
Ndiyo.
Baada sasa ya mkesha nini kimetokea?
Nikaenda kupima,
Sasa manake ni kwamba ulikuwa na magonjwa yalikuwa na kusumbua, ilikuwaje mpaka ukaenda kupima?
bado nilikuwa sina. Nikasema tu kwamba niende nikapime.
Ulipoenda kupima,
Nikakutwa na ugonjwa wa HIV.
kwamba baada ya kupima ukakuta kwamba una maambukizi ya HIV.
Ndio.
Ehe.
Nikakata tamaa, nikawa ni mtu wa kulia tu nini, lakini nikasema kwa sababu niko ngomeni na nimeamua kubadilika, basi na imani nitapona.
Sawa.
Kuna muda nikawa nafuatilia ibada za kwenye redio na kesha na redio, lakini kila nikitaka kuja unakuta napata dharura.
Baada sasa ya kuendelea na maombi, kujiungamanisha na maombi ya kuhani, nini kikatokea?
Leo wakati nasikiliza ibada asubuhi, nikajikuta tu roho inataka kuja huku. Nikafunga safari muda wa saa 10:30 nikafika mahali hapa, lakini roho ikawa inanisukuma tu kwamba nikapime.
Sawa.
Kwa hiyo nikatoka mahali hapa, ibada ilikuwa ndo anaanza kuabudu, nikaenda kupima, yep, nikakutwa mzima.
Sawa. Kaenda hospitali kupima. Ukakuta HIV imetoweka.
Ndio.
Umepona kabisa.
Ndio.
Nyanyuka kwenye kiti chako, mtukuze Yesu kwa makofi. Ongeza tena vigelegele vingine vizito. Piga tena amina nyingine kubwa. Kwa maana yake ni kwamba baada ya kuchenga kutoka mwana HIV, kwamba hata roho sasa ya kuja madhabahuni ikawa imeshindikana.
Ndio.
Ukawa tu unafuatilia maombi kwenye redio, ukawa unajiungamanisha na maombi ya kuhani kwenye redio.
Ndio. Ndio.
Leo ukachukua hatua ya kwamba nifike madhabahuni.
Ndio, kwa sababu roho ilikuwa inanisukuma tu.
Umefika tu madhabahuni ukasema, roho inakwambia nenda kacheki.
Ndio.
Umechukua hatua ya kwenda hospitali kupima, umekuta HIV hakuna.
Hakuna.
Umepona kabisa.
Kabisa, na kipimo ninacho nimesahau pale kwenye mkoba.
Hey! Kwa hiyo kipimo majibu yake ndio hapa sasa.
Haya hapa.
Tuoneshe tu kuwa na amani wala hata mkono usitetemeke, manake umekuta HIV hakuna kabisa. Ungenyanyua tena mikono yako juu kapiga makofi yenye ujazo. Ongeza tena vigelegele vingine vya kutosha. Piga tena amina nyingine nzito. Hatuelewi kwa nini bado umekaa kwenye kiti. Hebu nyanyuka, mrudishie Yesu utukufu. Piga shangwe za kutosha. Ongeza tena amina kubwa. Na dokta akathibitisha kwamba hauna tatizo tena.
Sina, lakini nilivyotoka, yani sikuamini, nikaja tena. Nilivyofika nikakaa pale, nikasema roho hainipi, nikatoka tena nje. Nikaenda nikamchukua bodaboda pale, alikuwa akavaa kitenge cha ngomeni.
Sawa.
Nikasema namshika shati mpaka nifike duka la madawa. Nikaenda nikachukua kipimo tena. Nikarudi nikaenda nikapima kule vile kantini.
Ukasema udhibitishe mwenyewe tena.
Ndio. Nikakutwa tena mzima.
HIV imetoweka.
Hakuna.
Kipimo mara ya pili hakuna.
Ndio.
Yesu angomeni akisafagia ndiye ameshaisha hiyo. Ruka juu sema imeisha hiyo. Hey!
Pia nilikuwa na tatizo la uvimbe
Uvimbe ulikuwa sehemu gani?
hapa Ndio.
Tumboni. Na uvimbe umekuwa nao kwa muda gani?
Yaani muda huo huo ambavyo nilivyojijua tu na ukimwi, Hapo hapo na uvimbe ukaja, yani nikawa sieleweki, nikakata tamaa ya kuja kanisani.
Ndio.
Lakini na wenyewe leo baada ya kujiungamanisha na ibada ya asubuhi niliona tumbo limeachia, maumivu tena hakuna, kwa hiyo nimepona.
Uvimbe nao umetoweka.
Ndio, hakuna.
Yaani Yesu anamaliza matatizo yote siku moja tu. Ungekuwa na leo ungenyanyuka tena kwenye kiti ukamtukuza Yesu kwa makofi. Ongeza tena vigelegele vikubwa. Napo uvimbe nao umetoweka na umepona.
Sisikii tena maumivu yoyote, hakuna.
Sawa, shida tatu.
Namshukuru Mungu, umeme pia umekata, kwa hiyo nitakuwa mtulivu sana. Yesu anisaidie.
Kwa manake sasa Yesu amekata na umeme.
Umekata kabisa. Yaani hata nikipigiwa simu sijui tuonane nazima simu, niko tayari nifungiwe mlango nje, mama mwenye nyumba yangu alale na funguo nisitoke.
Usitoke nje.
Ndio.
Manake Yesu sasa kakata na umeme sasa.
Kabisa.
Manake moja kwa moja ni mtumishi madhabahuni. Hebu nyanyua tena mikono yako juu, piga tena makofi, ongeza tena vigelegele vikubwa.
Dada asema mimi nilikuwa sijatulia.
Amen.
Kwa hiyo katika kuhangaika kwangu ni huyu namwacha, huyu namwacha bila sababu.
Amen.
Niliposikia mambo ya maombi nikaja.
Yes.
Amekuja hapa siku moja anaamua sasa akapime ajue afya yake.
Amen.
Kumbe ni Roho Mtakatifu aliyemwambia nenda kathibitishe ulicho nacho mwilini, alafu nakuja kukimaliza mimi mwenyewe.
Amen.